Mimi kwa majina naitwa Julius Senti Mwaifulele, ni mkulima kutokea kijiji cha Bulongwe, kata ya Msasani. Tumenufaika kulingana na kupitisha mazao yetu ya kahawa. Kwa hiyo katika kupitisha kwetu kwa zao la kahawa kumetupa manufaa kwa bei ambayo tukipeleka kwa pamoja, alafu tunauza kwa pamoja, hela inakuja, ndipo tunaanza kugawana kwa kupitia mabenki. Wito wangu kwa wale ambao hawajajiunga bado, tunaendelea kuhamasisha kwamba na wenyewe wajiunge kwenye ushirika, kwa maana kuna manufaa. Kupitia ushirika tunakopesheka, kupitia ushirika waranguzi hawatufikii sisi tulioko kwenye ushirika, ili wasiturangue tupate bei iliyo sahihi ya pamoja.
Kwa majina naitwa Emmanuel Asajile Mwailonda kutoka kijiji cha Isajilo, kata ya Mpuguso, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Kupitia ushirika tunapata mbolea kwa pamoja kutoka kwenye makampuni kutoka kwa makampuni ambayo yanauza mbolea, yaani tunapata mbolea huko kwa pamoja. Pili ni rahisi, tunakopeshwa mikopo kutoka vyombo vya fedha. Kama mwaka huu tumeweza kupata mkopo wa mbolea kutoka benki ya NBC. Kwa hiyo hapa tulipo mbolea tumeshaunga na nyingine imebaki ya kuunga huu mwezi wa tano ambao ndio mwezi wa mwisho kuunga mbolea. Kwa hiyo hatuna wasiwasi hapa, mbolea tunazo ndani.
Kwa majina naitwa Absalom Gabriel Mwasembe, natoka kijiji cha Isajilo, kata ya Mpuguso, wilaya ya Rungwe. Nipo kwenye AMCOS ya Rumbia, inaitwa Rumbia AMCOS ambayo ipo katika wilaya ya Rungwe. Nanufaika kupitia ushirika kwa sababu nyingi. Mfano, kuhusu swala la pembejeo, tunanufaika kupitia ushirika, na ushirika umeweza kutuunganisha kwenye mabenki mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukopesheka ili kuweza kufanikiwa kwa ajili ya kupata pembejeo.
Kwa majina naitwa Wile Kosa Mwasieba, ni mwenyekiti wa Rumbia AMCOS. Ni hapo nyuma kulikuwa na wanunuzi mmoja mmoja ambao kwa kweli walitupa shida sana kipindi hicho, mpaka tukahamasika baada ya serikali kutoa elimu ya kujiunga na ushirika. Ni baadhi tu, sio wengi, tuliohamasika kujiunga na ushirika. Lakini faida inayopatikana sasa kutokana na ushirika wetu huu, kwanza bei tunaipata ya uhakika ambayo inapatikana kwenye soko. Pili, faida inayopatikana kama kiongozi ni kwenda kuwatafutia pembejeo wanachama. Changamoto kwa mfano tukisema kwa hapa Rungwe, inapofikia kwenye mauzo ya kahawa, sisi tunapokusanya kahawa tunawapeleka Mbeya, na tukija kuuza kiasi kinachopatikana ukianza kukigawa, ukitoa matumizi, gharama za uendeshaji na hela inayobaki inabaki kidogo. Ni kwa sababu gani? Viwanda viko mbali. Serikali labda itumkumbuke mkulima wa kahawa kwenye soko, iangalie makato, pamoja na kwamba makato ndiyo imetangazwa kama makato yanapunguzwa sana, lakini ukiangalia uzalishaji wa kilo moja ya kahawa anayotumia mkulima kuizalisha ni kubwa.
Mfano mwaka huu Lumbi AMCOS tumelipa kwa shilingi 6,100 kwa kilo. 6,000 kwa kilo. Lakini ukiangalia uzalishaji wa kahawa kilo moja hiyo ni kubwa. Ukianza kuigawa sasa kilo moja hiyo uigawe sasa kwamba toka nianze kuhudumia huo mche mpaka ukapatikana kilo moja nimetumia gharama kubwa.